Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza vipindi vya leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako sasa Bwana, tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi. Bwana, utusamehe maovu yetu yote, ukatupake mafuta ili tukaweze kuhubiri injili ya kilio kikuu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 443 katika ule mfululizo wa masomo ya mashahidi wawili na ujumbe wa Eliya. Leo ndio tunamalizia, kwa hiyo leo ni sehemu ya tatu. Tuangalie fungu la maandiko kutoka katika Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, ambapo anasema: Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Tutaendelea na tulipoishia juzi, maana jana hatukuweza kufanikiwa kwa sababu nilichoka. Kazi ni ngumu sana, najaribu nimalize haraka sana, lakini kazi ngumu sana. Ili agano la milele inaweza katuchukua takriban miezi 6 tukiwa tunatalii huko tu. Na mimi naamini kwamba sitapata hata subscribers wala viewers wengi. Hapa nitapata wachache, ni wale ambao wanataka kununua ticket kwa kati ya 144,000 ndio watanielewa, maana dini hii ni ngumu. Ati mtu akikuchapa shavu la kushoto mpe na la kulia, akichukua joho lako mpe na kanzu. Anasema mliambiwa msiue, Lakini eti ukimchukia hata ndugu yako umeshaua. Haya, mliambiwa kwamba usizini, lakini hata ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umeshazini naye. Hii dini ni ngumu, lakini Yesu anatuhakikisha kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana. Si ni kuamini kwamba tutashinda majaribu. Sasa tazama, tungepaswa kuwa katika ufalme miaka mingi iliyopita, na hatupo, na bado tutakuwa hapa miaka 100 kuanzia sasa. Hapana, hatupo hapo kwa sababu laana itakuja kabla ya wakati huo. Tunaweza kusema miaka 100, miaka 200, lakini nawaambieni iliyo kweli, tulipaswa kuwa kipindi hicho, anasema kwamba 1900 ingetukuta tumeshaingia katika ufalme, maana yake si tulioko hapa wala tusingezaliwa. Lakini kwa sababu ya uasi pale mwaka 1888, yani ile nani hii Minneapolis Conference 1888, tayari tuko hapa mpaka leo. Ni miaka mingi imepita, ila hapa tunapoelekea muda sio mrefu kila kitu kitakamilika. Ninasema hivyo kwa mamlaka ya nabii wa Mungu, na tusipoitikia hakuna njia mbadala. Wewe ama utaitikia au ulimwengu umepotea. Sasa kwa nini hatujafanya hivyo bado? Naam, hatujafanya hivyo, hatujaitikia. Bwana anamimina upendo wake zaidi na zaidi. Ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu unaokufa wa mwisho, kadi yake ya mwisho ni ufunuo kamili wa upendo wake kwa wanadamu. Na ndiyo maana najaribu kuhubiri kutoka engo mbalimbali kuhusu agano la milele, ili ukishalifahamu ujichukie, ujichukie, ukome kutenda dhambi. Na hilo linakuja, tumezungumzia Mungu atafanyaje? Hakuna udhuru wowote kwa yeyote kati yetu ambaye amesikia jumbe hizo. Hakuna udhuru kwako wewe ambaye umekuwa unanisikiliza ukinifuatia kwenye mitandao. Hakuna udhuru wowote utakaposikia hii nuru yote hasa ya kushinda dhambi, alafu uendelee kutenda dhambi, hutakuwa tofauti na Lusifa aliyetenda dhambi kweupe mchana mchana mbele za nuru yote mbinguni. Mungu anapofanya hivyo, usipotambua unakuwa msahaulifu au mkaidi. Mungu atafunua upendo wake kikamilifu kwa sababu atakuruhusu kubatizwa kwa ubatizo na kukinywa kikombe ambacho Yesu alikinywea, ili upate kuonja kibinafsi mateso mabaya ambayo alipitia na ambayo anaenda kupitia, ili uweze kufanya uamuzi wa kwenda naye. Ataruhusu mazingira ambapo kama ni mateso, hata hawa wanaposema maandamano, watu wanapokufa, watu angalau wajifunza kupiga magoti na kuangalia mbingu, sio kumwangalia mwanadamu. Kila saa ya kila siku yeye anateseka kwa sababu ya dhambi zako. Uamini hilo? Kwa sababu Biblia inasema kwamba aliteseka mara moja kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, kwa hivyo basi hateseki tena, sivyo? Sasa huwezi kufikia hitimisho hizo. Usiruke hadi hitimisho kwenye andiko moja. Angalia andiko linasema nini. Linasema alikufa mara moja kwa ajili ya dhambi za nini? Ulimwengu. Lakini linasema nini hutokea wakati mtu aliyemkubali anaendea katika dhambi? Anamsulubisha mwana upya, na usifikiri kwamba haiumizi. Yani anamwangika tena Yesu msalabani. Unapojifunza ni kiasi gani anachoteseka kwa ajili yako, basi utapata mwanga wa upendo mkubwa alio nao kwako. Je, unafuata hilo? Anawezaje kufanya hivyo? Anawezaje kuvumilia kwa muda mrefu hivyo, akingoja, akingoja na akingoja ili watu wake waitikie? Anasema unapopata ufunuo huo utajichukia kwa ajili ya maovu yako. Lakini hakuna njia ambayo Bwana anaweza kusubiri milele na hatujibu. Kwa hivyo Bwana ataleta siku yake kuu na ya kutisha juu ya watu wake. Na tumezungumzia hilo. Upanga wa Bwana utakuja juu ya nani? Watu wake, na wao watashiriki uzoefu wa Yesu, na utaumiza tena, utaumiza. Lakini hakuna chaguo isipokuwa jibu. Ukijibu sasa, haitakuwa lazima ifanyike, lakini hatujibu. Oh, hakika tunasema ndiyo, najisalimisha kwa Bwana, najisalimisha kwake kabisa, na tunatoka moja kwa moja na kuweka miguu yetu kwenye matope na kushikilia ulimwengu kila mahali tunapogeuka na kuvunja amri hizo kila mahali. Inasema usiue. Unajua, usiue. Yesu anasema angalia. Hiyo ina maana kwamba ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Sikia, Injili ya Agano la Milele inakwenda hatua moja kuliko tulivyozoea, kwamba usiue, lakini ukishamchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Na zaidi anasema kwamba hata adui yako umpende, eh? Anasema na upanga wa Bwana utakapowajia watu wake, na tofauti za maoni zinaonesha kinachotokea hapa: hasira, chuki. Yani kwamba unapohubiri ujumbe huu wa kilio kikuu, naposema kuna kafara huko ya huko mbinguni, naposema kuna nafsi mbili, hasira zinapandikizwa. Yule anaona kwamba mimi nahubiri ujumbe mbaya, hasira zinakuja ananichukia. Maandiko yanasema ameshaniua. Unaona, tutaondoaje dhambi hii? Itatokeaje? Biblia iko wazi. Kabla ya kuja kwa siku hiyo kuu na ya kutisha au ya kuogofya, nitawaonya, ndivyo asemavyo. Sijawasomea yote bado, lakini nafikia maandiko hayo. Watu watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya siku kuu na ya kutisha ya Bwana, na wakati hiyo itakapowajia, mambo yataanza kutokea, nanyi mtapanda juu au mtashuka. Mpepeto, shaking, mpepeto mkuu utakuwa juu yetu, na bado mnachagua, lakini msipojiandaa mtashuka. Kama hujajiandaa kwa ajili ya shaking inapokuja, utatoka kwenye reli. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema, na Yesu anatuonya na kutuonya. Kesheni na muwe tayari, kwa maana hamjui saa hiyo itakapowajieni. Naam, hebu tuangalie mengine machache hapa ili tuone haya yote yanahusu nini. Tuingie kwenye Mathayo 17 kuanzia mstari wa 9. Nao walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, Yesu akiwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka kutoka kwa wafu. Hapa ilikuwa kwenye Mount of Transfiguration, mlima wa kubadilishwa. Kwa bahati mbaya, huo ni ushauri mzuri kwetu. Ninadhani hatupaswi kumwambia mtu yeyote kuhusu baadhi ya mambo ya ndani zaidi tunayofikiria hadi tuwe tayari kuyafanya kwa busara, au yanaweza kusababisha uharibifu zaidi kuliko mema. Ndio maana hizi jumbe nazozileta, hasa Agano la Milele, wale mliozipokea au mtakaoendelea kuzipokea, tulia nazo. Usidhani kwamba utaenda kwenye kanisa la SDA au kwenye hizi nini mainline Christianity, Ukristo uliozoeleka wakupokee. Adui anasema adui yako ukimpatia nafasi mmalize, lakini hapa eti adui yako ukimpata mpe chakula ale, umwambie nenda salama. Nimeshasema haya hapo awali na ninasema tena, siku itakuja ambapo kila mmoja wenu atakuwa na fursa labda zaidi ya unavyotaka kushiriki mambo ambayo utaelewa kutoka kwenye kitabu cha Mungu. Lazima ifanyike. Siku inakuja, lazima utaitwa kushuhudia. Lakini tukimtangulia malaika anayeongoza watu, tuko kwenye shida, itabidi turudi nyuma kila hatua. Kwa hiyo ninapendekeza tahadhari katika kufikiria. Ningesema tena, tafakari mambo haya moyoni mwako, yasome, yachunguze, Yajadili kati yako, lakini usitupe ganda la bomu katika mawazo ya mtu mwingine. Ninatumai tunaenda polepole vya kutosha ili uweze kufuata hoja, lakini inaweza kuchukua muda ili ijitokeze na kuwa na maana. Tuingie mstari wa 10 ambapo Mathayo anasema kwamba wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, kwa nini basi waandishi husema kwamba Eliya lazima aje kwanza? Unaona, wanafunzi walijua kwamba waandishi walisema hivi. Waandishi walipata wapi? Malaki, walipata kwenye kitabu cha Malaki. Sawa jamani? Mstari wa 11. Yesu akajibu akawaambia. Sasa tazama Yesu alivyosema, kweli Eliya atakuja kwanza na atafanya nini? Kurejesha mambo yote. Sasa niambieni, ni nini kitakachorejeshwa? Ufalme wa Mungu moyoni. Wache itikadi, yaani ufalme wa Mungu urejee moyoni. Watu wawe na hofu ya Bwana, watu wawe na kicho, sio kushindania mafundisho. Uzoefu wa agano, agano lenyewe limeainisha ndani yake kuhusu kile Mungu atakachofanya ili kurejesha urejesho huo. Agano ni ahadi ya urejesho. Soma hapo katika Waebrania, kuna mambo manne yanayohusika. Mstari wa 12, lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao hawakumjua, bali walimtendea yote waliyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye atateswa nao. Ndipo wanafunzi wakafahamu ya kwamba aliwaambia habari za Yohana Mbatizaji. Sawa. Yesu akasema ni kweli Eliya atakuja na atarejesha mambo yote. Hiyo ni kazi yake. Sasa bila shaka unaelewa kwamba Eliya hatafanya hivyo zaidi ya Musa. Chochote kile Eliya alicho, ni Mungu atakayefanya hivyo. Alikuwa msemaji wa kusema. Sasa anasema kwamba Eliya amekuja tayari, na wakaelewa kwamba alizungumza kuhusu Yohana Mbatizaji. Sawa. Sasa hebu tuendelee kuona kile Yohana Mbatizaji anasema kuhusu hilo. Yohana sura ya kwanza, tutaanza mstari wa 19. Anasema, na huu ndio ushuhuda wa Yohana, Wayahudi walipotuma makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu wamuulize, wewe u nani? Mstari wa 20. Akakiri wala hakukana, lakini akakiri, mimi siye Kristo. Mstari wa 21, wakamuuliza, basi wewe ni nani? Wewe ni Eliya? Akasema, mimi siye. Wewe nabii yule? Akajibu, hapana. Sasa Yesu alisema alikuwa ndiye, na Yohana akasema hakuwa. Je, wanapingana? Labda hukujua kwamba alikuwa ndiye. Naam, hebu tuache Biblia ijieleze ikiwa tunaweza hapa. Hebu tujaribu Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Hapa kuna malaika akizungumza na Elizabeti mama yake Yohana Mbatizaji. Malaika akasema, mstari wa 15, kwa maana atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo alikuwa chombo kiteule, na wengi wa wana wa Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Mstari wa 17, naye atatangulia mbele zake katika roho na nguvu za Eliya, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Na hapa anaelezea, na wasiotii waigeuze hekima ya wenye haki. Kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto kuna maanisha kuwageuza baba wasiotii waigeuze hekima ya wenye haki, ili waigeukie hekima ya wenye haki, ili dhambi na maovu yao yasipatilizwe juu ya watoto wao hata kizazi cha tatu na cha nne. Unaona hoja? Kuandaa Bwana watu walioandaliwa. Sasa kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa nini? Kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa nani? Kwa Bwana. Kuja kupi? Kuja mara ya kwanza. Je, alikuja kama Eliya? Katika roho na nguvu za Eliya alikuja kufanya kazi hii. Je, hii ilitokea kabla ya kuja kwa siku kuu na ya kutisha ya Bwana? Ni kabla, sivyo? Ni kabla, lakini muda mrefu kabla. Sawa. Sasa ngoja nisome kutoka kwenye SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1184 ambapo Dada White anatoa maoni kuhusu mistari hii katika Malaki. Na angalia anachosema. Katika enzi hii, kabla tu ya kuja mara ya pili kwa Kristo, katika mawingu ya mbinguni, Mungu anawaita watu watakaowaandaa watu kusimama katika siku kuu ya Bwana. Nisikia jamani? Mungu anaita nini katika enzi hii? Watu watakaowaandaa watu. Anawaita wanaume watakaowaandaa watu, na hilo haliwazuii wanawake kusimama katika siku kuu ya Bwana. Kazi kama ile aliyoifanya Yohana itaendelezwa katika siku hizi za mwisho. Bwana anatoa ujumbe kwa watu wake kupitia vyombo alivyochagua, na angetaka wote watii maonyo na maonyo anayotuma. Ujumbe uliotangulia huduma ya hadharani ya Kristo ulikuwa tubuni, watoza ushuru na wenye dhambi, tubuni, Mafarisayo na Masadukayo, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, au ningesema ufalme wa Mungu umewadia katika wakati wetu. Ujumbe wetu si wa amani amani. Kama watu wanaoamini katika kuonekana kwa Kristo hivi karibuni, tuna ujumbe dhahiri wa kubeba. Jiandaeni kukutana na Mungu wenu. Je, unaona jinsi kuna ujumbe sambamba wa kwenda leo kabla ya kuja mara ya pili kwa Yesu? Kwani Yohana Mbatizaji alikuja katika roho na nguvu ya Eliya kuandaa watu kwa ujio wa kwanza. Je, unaona hilo? Kwa hiyo leo tunaweza kutarajia wajumbe, watu kwa wingi, yani the third Elijah ni collective, ni wengi, wajumbe wa kutoa wito wa kuandaa watu kusimama wakati wa siku mbaya au siku ya kutisha ya Bwana na kuwa tayari kwa ujio wa pili. Je, unaona hiyo? Sasa tumefundisha kila mara kama Waadventista kwamba ujumbe wa marejeo unafanya hivyo tu. Tumefundisha hivyo na hiyo ni sahihi, lakini si sahihi kwa sababu uko nyuma miaka 75, 80, 90 haufanyi hivi. Yaani tuko hapa hapa, Yesu anakuja, Yesu anakuja, watu wakishakula wali na maharage wanasinzia tu. Je, unaelewa hoja yangu? Tunaenda kanisani kila Sabato, tunaenda kwenye mikutano ya maombi, tunaenda kwenye mikutano ya vijana, tunafanya kazi ya umisionari na wengine na mengine yote, na bado tunazunguka zunguka na Bwana hajaja kwa sababu watu hawako tayari. Tumepitia hayo. Sababu ya Bwana hajaja ni kwa sababu watu wake hawako tayari. Sio kwamba injili haijaenda au haikuweza kwenda. Hiyo sivyo inavyosema. Inasema injili itaenda kabla ya Yesu kuja. Sawa jamani? Lakini haisemi ni kwa sababu injili haijaenda kwamba Yesu hajaja. Inasema sababu ni kwamba tabia yake bado haijaakisiwa kikamilifu katika watu wake. Yaani watu wanapiga porojo tu, wanasema wanaupiga mwingi, lakini maisha zero. Injili haijafanya kazi yake moyoni bado, na haiwezi kufanya kazi yake hadi tufanye maamuzi fulani. Umeelewa?
Na hayo maamuzi kwamba uamue kwamba mimi nakufa na Yesu, nitaishi na Yesu, niko tayari hata kutoa mali zangu na uhai wangu. Sasa mtu ataleta hilo kwa watu wa Mungu na kubariki mioyo yenu leo hii, andiko hili likitimia masikioni mwenu. Na kutakuwa na watu kama mimi ninavyofanya kitu kile kile, au sivyo Biblia si ya kweli na roho ya unabii si ya kweli. Je, nimesema ukweli? Usidhani kwamba ni mimi, wako na watu wengi ambao wanazidi kupiga panda ya ujumbe huu. Ni nini imekuwa mada kuu ya mambo ambayo tumezungumzia katika mawasiliano haya yote? Kujiandaa kwa ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ndivyo ilivyokuwa na ninaweza kutoa ushuhuda mdogo wa kibinafsi. Ilikuwa miaka 35 iliyopita nilipofanya makubaliano na Mungu na akaniambia hiyo ndiyo kazi aliyotaka nifanye, lakini sikuwa nimesoma. Namshukuru Bwana, miaka 5 iliyopita sikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Je, uko tayari kujiunga nami na kuwa mmoja wa watu hawa watakaosaidia kuandaa watu kusimama siku kuu ya kutisha ya Bwana na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake? Unaweza ukadhani ninavyoongea hivi kwamba naliyajua haya baada ya kumaliza digrii zangu. Hasha, sikuwa najua kitu chochote. Yaani nimekuwa naokota kamoja, yani we are just, I have been just collecting pieces, you collect one piece from here, another piece from there, mpaka nilipofikia hapa hatua ya kuweka hivi vitu vyote. Na leo nakuletea mpaka nasema ala, ndio maana wanawaambia I was once blind but now I see. Pamoja na kumaliza hizo degree zote, nikasema kumbe yani kule nilikuwa niko nje ya mstari. Yaani kuna elimu ya mbinguni ambayo inafundishwa jangwani, nyikani, ukiwa unachunga nini? Kondoo. Yaani kiburi chote kinaisha, baadaye ndio unaonyeshwa mambo makubwa kama haya ambayo nawaletea. Sema huna haja ya kunijibu, lakini ikiwa mtu hatafanya hivyo, Malaki 4:6 inasema kitakachotokea, ataipiga dunia kwa laana. Unaona watu wa dunia wanavyoenda na mambo ya siasa siasa na mambo ya mikumbo mikumbo tu. Hasa tusipowaambia, anasema ataipiga dunia kwa laana. Na laana ni mojawapo ni kwamba kama hapa pepo 4 za Tanzania zinapoachiwa, Roho Mtakatifu anaruka, watu ni kuuana na chuki. Sasa unatakiwa kutoa huu ujumbe ili hizi laana zisije. Na nini kitamtokea Yesu? Sitaki kukuambia, lakini kiko kwenye vitabu. Utakipata siku moja. Yesu anasubiri kwa shauku ya aina gani? Kwa shauku ya kutamani. Na kwa nini unafikiri hivyo? Kwa nini unafikiri hivyo? Ndugu na dada, anawapenda kwa upendo usioelezeka. Moyo wake uko katika uchungu kwa sababu ya utovu wenu wa nidhamu na wangu. Na tutamruhusu abaki katika hali hiyo hadi lini? Hatashiriki tena mwili wake wa zamani na damu yake hadi atakaposhiriki upya pamoja nawe katika ufalme. Sio mpaka mwili wako utakapoandaliwa hekalu takatifu katika Bwana, ili utimilifu wa Roho wa Mungu uweze kumiminwa na kufanyika mwili ndani yako, kusudi aweze kuja na kula pamoja nawe, kusudi aweze kuja na kukaa ndani yako na kuwa hekalu la kudumu lililo hai, kwa maana mwana wa Mungu amerejeshwa. Hilo ni jambo lingine linalopaswa kurejeshwa. Hekalu lililo hai la Kristo linapaswa kurejeshwa kupitia wewe na liko katika Biblia. Naweza kusomea. Sifundishi mafundisho ya uongo. Nimetumia miaka mingi sana nikiangalia mambo haya. Nimetoa maombi mengi sana, maombi mengi kimya kimya, ili shetani asijue nilichokuwa ninakizungumza, ili nilipopata jibu nijue kwa hakika kwamba Mungu alinipa mimi na si shetani. Yeye ni adui mjanja. Karibu alinikwamisha mara kadhaa. Kwa nini afanye hivyo? Naam, ni dhahiri alijua kile ambacho Bwana alitaka nifanye na angehakikisha kwamba hakitafanyika.
Na kila ambacho shetani hajafanya ili kuniangusha siwezi kukielezea. Mungu pekee ndiye anayejua. Hakuna mwingine katika ulimwengu huu anayejua. Na ninadhani hakuna anayejua kile ambacho Kristo alipitia pia, sivyo? Hadi utakaposhiriki na Bwana akaniruhusu kushiriki kidogo cha kile alichopitia miaka michache iliyopita. Na hapo ndipo nilipoamua kwamba nitaenda naye kwa hakika. Na huo ulikuwa uamuzi mgumu zaidi ambao nimewahi kufanya maishani mwangu. Mgumu zaidi. Hatujui kamwe hasa maana ya biashara hii ya kushiriki mateso ya Kristo hadi tutakapoifikia. Lakini hakuna njia nyingine ya kumleta mtu kuelewa upendo wa Mungu isipokuwa kupitia hilo. Ndiyo njia pekee. Unawezaje kuelewa jinsi mtoto wako mdogo anavyoteseka kutokana na jeraha kama wewe mwenyewe usingekuwa na jeraha? Ungejuaje? Unawezaje kuelewa kile ambacho Yesu anateseka isipokuwa akuruhusu kuionja? Lakini mtakuwa na Getsemani yenu. Haitadumu kwa muda mrefu kama yake. Hakuna mtu angeweza kuichukua. Ni mwana wa Mungu pekee angeweza kuifanya. Lakini ataturuhusu kuishiriki kwa kadri tuwezavyo na si zaidi. Yaani anakuletea mtihani unakutikisa, baadaye anakuacha, anakuletea mwingine, na kadri unaposhinda mtihani wa kwanza ndio anakuweka kwa wa pili ambao ni mkubwa zaidi. Lakini tutakapokuwa tumepitia kinu hicho, Biblia inasema tutakujaje? Fedha, tutakuwa ni fedha na dhahabu iliyosafishwa. Sawa, fedha na dhahabu iliyosafishwa na kusafishwa, iliyosafishwa na kutakaswa, takatifu, yenye haki. Naam, siku hii iko mbele yetu. Inaweza kutujia siku yoyote na hatuko tayari, lakini natumaini tutajiandaa haraka sana. Kwa mfano, kwa hapa Tanzania nachotaka kusema hivi, hili lililotokea la Oktoba 29, hiki ni kivuli cha moto unaokuja mbele yetu wa Adventista wa Sabato, tutakaokuwa tunatunza Sabato. Hizi kafyu, majeshi yatakapotoka kuanza kusaka na kupiga marisasi watu ambao hawawezi kufanya nini? Kubadilika, wanatunza amri za Mungu. Ninasoma tena kutoka kwenye kifungu hicho hicho. Ujumbe wetu lazima uwe wa moja kwa moja, straight, kama ulivyokuwa wa Yohana. Aliwakemea wafalme kwa uovu wao, licha ya hatari ambayo maisha yake yalikuwa ndani yake. Hakuruhusu ukweli kudhoofika midomoni mwake. Mnasikia jamani? Na hii naambia kwamba iwe serikalini iwe kanisani, ujumbe wako utakapokuwa ni straightforward message, then you are endangering your survival. Watakuinukia, iwe ndani ya CCM, iwe ndani ya chama, lazima wakuue. Iwe ndani ya kanisa, watakuulia kwenye madhabahu, maana watu wanapenda ujumbe laini laini. Hasa hapa tunaambiwa kwamba peleka ujumbe ulionyooka, acha dhambi. Kama mtu amechukua mke wa pili, acha dhambi. Kama mtu anaiba viherahera vya zaka, acha dhambi. Kama ni serikali, acha wizi. Huo ndio ujumbe yakinifu, straightforward message. Kazi yetu katika kizazi hiki lazima ifanyike kwa uaminifu vile vile. Kwa hiyo acha niendelee kusoma. Katika wakati huu wa uasi ulio karibu na ulimwengu wote, Mungu anawaita wajumbe wake kutangaza sheria yake katika roho na nguvu za Eliya. Sio kupiga maporojo tu pale mlimani, maisha yako yenyewe, eh? Yani you are a constant reprover of sinners, yani wewe unawashuhudia kwamba hawafai. Je, hilo ni wazi? Kama Yohana Mbatizaji katika kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa kwanza wa Kristo alivyoelekeza mawazo yao kwenye amri 10, vivyo hivyo nasi tunapaswa kutoa bila sauti isiyo na uhakika ujumbe, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Nami nimeelezea hilo. Hukumu yake Anashtakiwa na kuhukumiwa, nasi tunapaswa kuwa mashahidi wake ili kumtoa hatiani na kumthibitisha kuwa hana hatia. Kwa bidii iliyomtambulisha Nabii Eliya na Yohana Mbatizaji, tunapaswa kujitahidi kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Kristo. Angalia neno jitahidi. Kutakuwa na upinzani unaoambatana nalo, lakini tunajitahidi kulifanya. Mathayo 11 mstari wa 12. Sikiliza kile Yesu anachosema hapa. Hili lilikuwa katika tukio tofauti. Na mstari wa 12 anasema, na tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa manguvu, na wenye nguvu wanauteka kwa nguvu. Kanuni hiyo ni ya nani? Kanuni ya serikali ni ya nani? Ya Shetani. Kanuni ya sheria ya Mungu ni ipi? Upendo wa kujikana nafsi na utii wa hiari. Mstari wa 13, kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri hadi Yohana. Mstari wa 14, na mkitaka kukubali, huyu ndiye Eliya atakayekuja. Mstari wa 15, yeye aliye na masikio ya kusikia na asikie. Mstari huo huo unarudiwa mara kwa mara katika Ufunuo sura ya 3 ukizungumzia washindi. Ndiyo, hiyo ni kweli. Ni ishara kwamba baadhi ya watu watasikia na hawataelewa, lakini ni mwaliko wa kusikia na kuelewa. Hata hivyo, huwezi kuelewa kitabu chochote cha Mungu bila Roho. Ukisikiliza unaweza kusikia. Ukitimiza masharti utapokea Roho. Na sharti kuu ni nini? Kujisalimisha. Ndiyo, na hiyo inamaanisha kujisalimisha. Hiyo ni kweli, utii. Utii ndivyo inavyomaanisha. Hatuwezi kufanya hivyo kwa 100%, lakini tunaifanya tukiwa watoto kadri tuwezavyo, na kisha yeye anaweza kuongeza Roho wake ambaye naye hutoa nguvu ya kutii, na inajenga na kukua hadi ukamilifu wa kimo cha Kristo. Lakini hatuna muda mwingi uliobaki. Baadhi yetu tutalazimika kukua haraka sana, na anasema kwamba kutakuwa na wale watakaoingia kabla tu ya mwisho ambao watalazimika kujiandaa haraka sana, na watafanya hivyo ikiwa wako tayari. Sasa inavutia tu kuangalia vifungu vingine. Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Angalia kile Yohana alikuja akihubiri. Namba mstari wa 1. Siku zile alikuja Yohana Mbatizaji akihubiri katika jangwa la Yudea. Mstari wa 2, na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anazungumzia ufalme gani? Ufalme wa moyoni, the kingdom of grace, ufalme ulio ndani yenu. Yesu alisema hauji kwa kutazama, bali ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa angalia sura ya 4 mstari wa 17. Yesu alikuja akihubiri nini? Jambo lile lile, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunahubiri nini hapa? Jambo lile lile. Kuhusu urejesho wa hekalu, ninadhani tumepitia hilo hapo awali na nyuma katika historia tulikuwa na jambo lile lile. Unakumbuka wakati wa Israeli na Wayahudi walipochukuliwa mateka na kisha amri ikatolewa kwamba warudi kutoka Babeli na kurejea na kujenga hekalu upya. Lakini tazama, jambo lile lile linashikiliwa leo. Watu wa Mungu wako katika utumwa wa shetani na dhambi huko Babeli. Katika mkanganyiko na wito ni tokeni Babeli. Huu ni uzoefu binafsi, si uzoefu wa kanisa tu. Uzoefu binafsi, toka Babeli. Rudini Yerusalemu, mjenge upya hekalu. Mnaelewa?
Anasema hapo kwamba wakati hukumu inafanyika mbinguni na patakatifu panatakaswa, kuna kazi sambamba inayopaswa kufanywa duniani. Tunapaswa kuondoa dhambi ili hekalu la moyoni litakaswe. Linapotakaswa hapa duniani, ndiyo kazi huko mbinguni inaisha. Hii ni siku ya upatanisho. Waisraeli walipaswa kuondoa dhambi, kuzitaabisha nafsi zao. Ndivyo tunavyopaswa kufanya, kuondoa dhambi. Ngoja nisome Selected Messages Volume 1 kurasa 395. Ameondoa laana kutoka kwa wote wanaomwamini kama Mwokozi binafsi. Hajalaaniwa tena, eh? Hujalaaniwa tena, huna hatia tena, uko huru. Anakomesha nguvu ya udhibiti wa dhambi moyoni. Sasa anakomesha hilo, na ikiwa bado unatenda dhambi, kuna kitu kibaya na maamuzi yako. Unaamua kinyume cha moyo wako. Na maisha na tabia ya mwamini hushuhudia tabia halisi ya neema ya Kristo. Laiti ingekuwa kweli katika kila maisha kwa wale wamwombao. Yesu huwapa Roho Mtakatifu. Ombeni nanyi mtapokea, tafuteni nanyi mtapata. Mwana akimwomba baba yake mkate, atampa jiwe? Akimwomba samaki, atampa nge? Ninadhani nimewapotosha, lakini tayari haijalishi. Je, si zaidi sana? Anaendelea kusema, Baba yetu wa mbinguni atawapa Roho hao waombao. Kwa hiyo labda hatuombi, au ikiwa tunaomba, tunaomba vibaya kama Biblia inavyosema, ili tutumie kwa tamaa zetu wenyewe. Nia yetu ni nini katika kuomba Roho? Ili tuweze kujionesha kwa mtu. Eti wakati mwingine mtu anaenda kufunga ili ajionyeshe kwa watu, najua kufunga, au anaomba Roho, mimi naamka saa 8 naomba. Huo ni ubinafsi na hukubaliki mbele za Mungu. Ili tuweze kujisifu, ndio maana tunafanya wakati mwingine mambo hayo yote mazuri. Nimeshinda hamu yangu ya kula, unaona ati nimekuwa vegetarian, ni sili nyama tena sili maiti. Kumbe ni ubinafsi tu ndio unaokutawala ili uonekane mtakatifu, na hiyo ni huduma isiyokubalika mbele za Mungu. Kwa nini usishinde yako? Ni rahisi, labda kuna kitu kibaya na moyo. Kwa maana ni muhimu kwamba kila mwamini aokolewe kutokana na uchafuzi wa mazingira na pia kutokana na laana na hukumu ya sheria. Je, unaelewa hilo? Ni muhimu kwamba kila mwamini akombolewe kutoka kwenye nini? Uchafuzi pamoja na laana na hukumu ya sheria. Je, unaona vipengele viwili vya haki hapo? Kukombolewa kutoka kwenye laana na hukumu ni aina gani? Haki iliyohesabiwa. Kukombolewa kutoka kwenye uchafuzi ni aina gani? Kutolewa. Kupitia kazi ya Roho Mtakatifu, utakaso wa kweli, mwamini hufaa kwa ajili ya nyua za mbinguni, kwa maana Kristo hufanya kazi ndani yetu na haki yake iko juu yetu. Nina machapisho karibu kwa urahisi, baadhi yake kutoka kwa Waadventista wa kawaida, lakini inasikitisha kusema baadhi yake kutoka kwa wahudumu wazuri na wanaoheshimika wa Waadventista, wanaosema kwamba Kristo hafanyi kazi ndani yetu, yeye hufanya kazi nje yetu, na jambo muhimu pekee ni kwamba kile Kristo ametufanyia ni nje yetu pale Kalvari, ndicho tunachopaswa kusimama nacho. Naam, nakubaliana na hilo, lakini hiyo ni nusu tu ya picha. Hiyo ni nusu tu ya picha. Lengo la wokovu ni wokovu kutoka dhambini, si wokovu kutoka kwenye laana na adhabu inayokuja kwanza. Kwanza unaachiliwa kutoka kwenye adhabu ya dhambi ili uwe huru kutii kwa nia ya upendo badala kwa nia ya hofu. Uoni? Bila hii hakuna mtu atakayestahili mbinguni. Hatungefurahia mbinguni isipokuwa tunastahili mazingira yake matakatifu. Maana yake natii kwa sababu upendo wa Yesu unanibidisha, lakini kama natii kwa hofu, mimi ni mwana wa Shetani.
Unatakiwa kutii kutokana kwamba nafurahia pendo la Yesu linanibidisha. Sasa hapo ana mambo hayo mawili tena. Tunapata cheo chetu cha mbinguni, anasema mahali pengine, kwa haki iliyohesabiwa na ustahili wetu wa mbinguni kwa kuingizwa. Na anazungumzia hapa kuhusu hatungekuwa na cheo chetu cha mbinguni wala hatungestahili mazingira yake matakatifu kwa ushawishi wa Roho na haki ya Kristo. Sitasoma zaidi ya hayo. Moja zaidi na ninadhani hii inafupisha. Selected Messages Volume 1 ukurasa 412. Tunapaswa kufika katika hali ambapo kila tofauti itayeyuka. Nasikia jamani, kila tofauti itayeyuka. Hii mambo ya kushindania mafundisho, wala tusishikiane mapanga, maana wengine wanaweza kuwa wako kindergarten, wengine wako university, ila tunatakiwa kupendana. Unaona upendo wa kindugu hapo? Nikifikiri nina nuru, nitafanya wajibu wangu katika kuiwasilisha. Anajizungumzia mwenyewe. Tuseme ningewauliza wengine kuhusu ujumbe ambao Bwana angenitaka niwape watu. Mlango unaweza kufungwa ili mwanga usiweze kuwafikia wale ambao Mungu aliwatumia. Je, unaona hapa kuwa anatambua kwamba Mungu amempa agizo maalum na kwamba kuna wale wanaosimama njiani mwake, na anahisi kwamba hana wajibu wa kuwashauri. Ana haki ya kuendelea na kuwaambia watu kile ambacho Bwana amemuonesha. Je, unaona hilo? Hiyo ndiyo anayosema. Pia anasema kwamba Mungu atafanya hivyo mara kwa mara. Atamwita mjumbe maalum ili kuleta ujumbe kwa watu, na kama angesubiri na kushauriana na ndugu wote wazee, haungewafikia watu kamwe. Na anasema ukweli, lakini kuna sharti moja tu, na hilo ni agizo maalum la Mungu. Kipeleka ujumbe kwa mfano wa Godhead, uongo kwenye makundi mengine, wanasema wazee wenye uzoefu mpaka kwanza wakae. Mungu wakati mwingine huwa anapita anavunja hizo protocol. Lakini hebu tunaopeleka ujumbe tuwe na hekima, unyenyekevu wa hali ya juu na maombi mengi, ili tusisababishe vurugu. Sasa kila mtu ambaye yuko tayari kutangaza ujumbe wa Eliya ana agizo maalum kutoka kwa Mungu, kwa sababu ni ujumbe wa saa moja kabla ya siku kuu na ya kutisha ya Bwana. Ni agizo ambalo limetolewa kwa kila mtu na huhitaji kuomba msamaha kwa mtu yeyote kwa kulitoa. Ni ujumbe wa Mungu na unapaswa kuutoa. Sawa. Yesu alipoingia Yerusalemu akiwa amepanda farasi, umati wote au makutano wa wanafunzi wakaanza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kubwa kwa ajili ya matendo yote makuu walioyaona, wakisema, abarikiwe mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu duniani. Baadhi ya Mafarisayo kutoka katika makutano wakamwambia, Mwalimu, wakaripia wanafunzi wako. Akajibu akawaambia, nawaambia hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele mara moja. Unajua kitakachotokea ukikataa? Mungu atawainua watoto wafanye hivyo. Atawainua watoto wafanye hivyo. Sikiliza hili. Wayahudi walijaribu kuzuia kutangazwa kwa ujumbe uliotabiriwa katika neno la Mungu, lakini unabii lazima utimizwe. Bwana anasema, tazama, nitawatumia Eliya nabii kabla ya kuja kwa siku ile kuu na ya kutisha ya Bwana. Mtu atakuja katika roho na nguvu za Eliya, na atakapotokea watu wanaweza kusema, wewe ni mkarimu sana, hutafsiri maandiko kwa njia ipasayo. Ngoja nikuambie jinsi ya kufundisha ujumbe wako. Sasa ndivyo bora uwe tayari ikiwa unafundisha ujumbe wa Eliya. Huo hapo kwa rangi nyeusi na nyeupe. Mtu atakuja katika roho na nguvu za Eliya, na atakapokuja watu wanaweza kusema na watafanya hivyo. Hakuna shaka kuhusu hilo. Wewe ni mkarimu sana, Utafsiri maandiko kwa njia ipasayo. Ngoja nikwambie jinsi ya kufundisha ujumbe wako. Bora ufanye kwa busara zaidi, usiwakalie sana. Hilo si sahihi kabisa. Tumekuwa tukiliamini hivi kila wakati. Hiyo ndiyo maana yake tu, inamaanisha hivi na hakuna zaidi. Unakumbuka kauli hiyo? Sasa ni lazima muwe tayari kwa ajili yake. Hilo ndilo tumekuwa tukijaribu kufanya, ni kuandaa watu kusimama katika siku ya Bwana. Je, mnaelewa hoja? Kuna wengi ambao hawezi kutofautisha kati ya kazi ya Mungu na ile ya mwanadamu. Nitasema ukweli kama Mungu alivyonipa, na sasa ninasema mkiendelea kutafuta makosa, kuwa na roho ya ugomvi, hamtajua ukweli kamwe. Nasikia jamani, mwenye roho ya kujivuna, roho ya kujinua, hutajua ukweli kamwe. Huyo ni Dada White akizungumza. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado nina mambo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyavumilia sasa. Hawakuwa katika hali ya kuthamini mambo matakatifu na ya milele. Nami nitaka kuambia kuna watu wetu wengi katika kanisa letu leo ambao hawako tayari kusikia mambo mnayosikia hapa, na ndiyo maana ninawaomba muyaweke moyoni mwenu hadi mtakapokuwa tayari. Je, mnaelewa? Je, inaeleweka? Lakini Yesu aliahidi kumtuma mfariji ambaye angewafundisha mambo yote na kuwakumbusha mambo yote, chochote alichowaambia. Ndugu, hatupaswi kuweka tegemeo letu kwa mwanadamu. Mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake ipuani mwake, kwani anahesabiwaje? Lazima mning'inize roho zenu zisizojiweza kwa Yesu. Haitupasi sisi kunywa kutoka kwenye chemchemi ya bonde wakati kuna chemchemi milimani. Tuache vijito vya chini, tuje kwenye chemchemi za juu. Ikiwa kuna jambo la kweli ambalo hamulielewi, ambalo hamkubaliani nalo, chunguzeni, linganisheni maandiko na maandiko, zamisheni shimo la ukweli ndani kabisa ya mgodi wa neno la Mungu. Lazima mjiweke wenyewe na maoni yenu kwenye madhabahu ya Mungu. Wekeni mbali mawazo yenu ya awali na mruhusu Roho wa mbinguni awaongoze katika kweli yote. Naam, kuna mengi zaidi, lakini hayo ndiyo yote nitakayosoma usiku wa leo. Ninaamini kwamba Roho ya Mungu itakusaidia kuwa na nia wazi na kupokea ukweli wa kina ambao yeye anao katika kitabu chake, unaomsubiri yeyote aliye tayari kuupokea ili waweze kuhusisha na uzoefu unaowajia wakati wa siku hii kuu na ya kutisha, ili waweze kushinda na kuwa washindi na kutetea haki ya sheria ya Mungu, na kwamba aweze kuja na kusafisha nyumba. Na huo ndio wito ninaokupa. Usisumbuliwe na kukasirika kuhusu hilo, lakini kaa karibu na Mungu. Kumbuka kwamba unaweza kumwomba kimya kimya na shetani hajui unachozungumzia. Kwa hivyo unaweza kuwa na mawasiliano ya faragha na Mungu ukiomba kimya kimya, na Mungu anaweza kukujibu, na utaona ikitokea katika hali zako, na utaona ikitokea katika maisha yako, na utajua kwamba anafundisha. Ukiwa tayari kufuata na kujisalimisha hatua kwa hatua, siku kwa siku, haitachukua muda mrefu na Bwana atakamilisha jambo hili, na haiwezi kuwa mapema sana kunifaa. Lakini ninahofia kwamba kuna watu wengi sana ambao hawataki litokee hivi karibuni. Wanafurahia mambo vizuri sana kama yalivyo, na wanafikiri kwamba yanapaswa kudumu muda mrefu zaidi ili waweze kufurahi zaidi, kwa sababu wanajua vizuri kwamba wanafanya mambo ambayo hawapaswi kufanya na hawezi kuendelea kuyafanya ikiwa wataenda mbinguni.
Kwa hivyo wanataka Bwana aongeze muda wa rehema kidogo. Ingawa naomba hata miaka tungekaa kwanza miaka 30 nimeweza kujenga nyumba yangu na kufanya mambo yangu. Ningependa kuangalia vipindi vichache zaidi vya televisheni. Ningependa kula kidogo zaidi ya vitu ninavyojua si vizuri kwangu. Ningependa uhuru wa kufurahia mambo madogo madogo ya maisha, na nitasoma neno la Bwana mwaka ujao baada ya kumaliza chuo kikuu. Kwa upande mwingine wa sarafu, tusiwe washupavu, wapumbavu, tusome usiku kucha na tuwe nusu kufa siku nzima na kutofanya mitihani yetu au chochote kile, au kuweka chumvi kwenye keki badala ya sukari. Naelewa? Tuwe waangalifu, tuwe na kiasi katika mambo yote, lakini tunapokuwa na dakika ya ziada tuitumie. Na ikiwa hatuna dakika ya ziada, tuangalie kipindi chetu. Sasa inaweza kuacha kusoma hiki, si muhimu sana hata hivyo. Labda ukurasa wa michezo wa gazeti, sijui kinawasumbua baadhi ya watu, lakini hakijawahi kunisumbua. Mfano mpira wa Yanga na Simba, mimi tukaniletea humo kichwani. Naweza kukaa hapo nikaangalia dakika 3 baadaye nikatupa huko. Mambo ya siasa ukiniletea nitaangalia na sasa pumbavu tu, bangi ya shetani, sina muda nayo. Ninapenda kusoma katuni chache mara kwa mara kwa sababu nina hamu kwa upuuzi wa moyo mwepesi. Naam, ninafanya kazi na vijana na watoto nimefanya kazi na vijana watoto kwa miaka 40, na lazima uwe katika kiwango chao mara kwa mara ili kuwafikia. Hivyo imekuwa sehemu yangu tu kufurahi kidogo mara kwa mara, lakini sihitaji kusoma mambo hayo. Unaona, kwa nini nisisome kitu chenye thamani? Sina udhuru, sivyo? Na sote tutaenda pamoja. Siko mbele yako, labda niko nyuma yako. Mpepeto au shaking unakuja juu ya watu wa Mungu. Tumezungumzia kuhusu hilo, unaona? Na unakuja na tumeonesha ni nini kitakacholeta mpepeto. Unakumbuka ni nini kinachosababisha mpepeto katika ile Writings kurasa wa 270? Anasema shauri la shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Shahidi mwaminifu kwa Walaodikia ni Yesu. Kwa hivyo ushuhuda wa shahidi mwaminifu ni ushuhuda wa Yesu. Lakini ushuhuda wa Yesu ni nini? Roho ya unabii. Roho ya unabii itafunuliwa kutoka kwenye neno la Mungu. Roho ya unabii itafunua ukweli mpya. Nami nimewapa kauli zote kuhusu hilo. Na huu ndio upanga wa Bwana utokao kinywani mwake. Unaona hilo katika Ufunuo. Naye atawatapika watu wake wa Laodikia kutoka kinywani mwake, kwa sababu ni vuguvugu. Sasa hawako kinywani mwake, ni upanga ulio kinywani mwake. Kwa hivyo atawatapika kwa upanga kutoka kinywani mwake. Huoni hilo? Na upanga umesuguliwa na kung'arishwa kulingana na Ezekieli, ili uangaze nuru zaidi na ukate zaidi. Hili ndilo tunalopaswa kuwa tayari kwa ajili yake katika siku hii kuu na ya kutisha, kwa sababu siku ya Yoeli sura ya 2 ambapo Roho atamwagwa na kutakuwa na wale wanaoona maono na kutabiri, na yote yako juu yetu, na isipokuwa tuko katika upatano na Mungu tutachanganywa na mashetani bandia na kuna mengi yao. Huu ndio mwisho wetu wa somo. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu.
Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism, ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu zaidi za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya, Kisa cha Tumaini, Ellen G. White, shilingi 12,000. Ndiyo kitabu chetu cha uinjilisti. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Hiki kitabu kinaelezea nini maana ya Omega na imetimiaje. Kitabu kinauzwa shilingi 16,000. Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista kinauzwa shilingi 5,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, kinauzwa shilingi 6,000. Haya, juu ya mwamba huu kufungua kwa asili ya kanisa la Mungu, yani ecclesiology. Kanisa ni nini? Ni yale majengo au ni moyo wangu? Shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, kwamba giza na nuru havichangamani. Giza yani nuru ikisha kuja sharti giza liondoke. Shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo. Kanisa liko kwenye mstari au limeshatoka kwenye reli? Shilingi 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Na vile vile kuna vitabu viwili vinavyoambatana na hiki kitabu ambavyo vinauzwa shilingi 21,000 kila kimoja. Cha kwanza kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice iliyofanyika huko mbinguni na kusudi lake. Halafu cha pili kinaelezea juu ya uungu, uungu wa kweli ni upi? Nafsi moja, nafsi mbili, nafsi tatu au Utatu Mtakatifu. Nadharia zote zinawekwa hapo, na zote katika hizo nadharia kuna zingine ambazo ni kafara zisizokuwa na damu. Haya, hivi ndivyo vitabu tulivyo navyo. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndio hizo zinazopita kwenye skrini ya dola na shilingi. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kunako majaliwa kesho. Tuanze somo jipya la 444. Nadhani kuja kufika masomo 600 naweza kuwa nimeshamaliza Agano la Milele. Agano la Milele ni pana kidogo. Lengo la Agano la Milele ni upendo wa Kristo umiminwe moyoni mwangu, niache matabia yote mabaya, nikiangalia uzuri wa yale aliyonitendea. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako masaa ya jioni tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu akaweze kutuumba upya. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu aweze kutuumba upya. Tufae kupeleka ujumbe wa Eliya, tufae kuishi ujumbe wa Eliya, tuwote ujumbe wa Eliya, kila kitu tuwe tumenyooka. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la Bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.